Washikadau wa afya katika kaunti ya Busia wametaja kuwa kuna haja ya umma kuhamasishwa zaidi kuhusu ugonjwa wa Ebola ambao unaendelea kusambaa katika nchi jirani ya Uganda. Kauli inajiri baada ya mkutano ambao ulileta pamoja washikadau hao kutoka vitengo tofauti vikiwemo idara ya afya na usalama. Kulingana na afisa wa afya katika kaunti ya Busia, Nelson Andanje, serikali ya kaunti imeweka mikakati ya kukabiliana na ugonjwa huo mipakani, ila mikakati hiyo inakumbwa na changamoto kadhaa. Andanje anasema licha ya wataalamu wa afya kuwepo mpakani na kufanya vipimo, suala la njia mbadala zinazotumika na umma kuingia na kutoka nchini jirani Uganda linasalia kuwa changamoto kubwa.
Pia wanakuja katika nchi ya Kenya. Sisi tumeweka mpaka, katika mpaka tuna screening, kuna maafisa wetu wa afya katika mpaka ambao wanafanya screening kuona kwamba kila mtu ambaye anakuja kutoka Uganda anakuwa screened vizuri kuona kama ana dalili ama ana chance ya kuwa na Ebola ama hapana, na ikipatikana kwamba ako suspect case basi anakuwa isolated na anahudumiwa. Changamoto ambayo tuko nayo ni kwamba screening hii tunafanya katika official crossing border ama tuna maeneo ambayo ni rasmi ya kuvuka katika mpaka Busia na Malaba, lakini kuna njia zingine nyingi za vichochoroni ambazo wananchi watumia kupita ambazo hatuwezi kufanya screening huko. Hiyo ndio changamoto ambayo tuko nayo kubwa sana, lakini wala wanapitia katika mpaka ya Busia na Malaba tunawafanyia screening katika mpaka.
Sehemu yetu kwanza ni kufanya ile surveillance katika border, kuhakikisha kwamba watu wote ambao wanaingia kutoka Uganda wameangaliwa vizuri, wakiwa na zile symptoms za hiyo ugonjwa. Tunaweza pia kueleza wahudumu wa afya na vile vile kusaidiana na wahudumu wa afya kueneza jambo hili katika vijiji kutumia wale wazee wa vijiji na vile vile machifu.